Hello guys, mambo vipi? I hope mnaendelea salama. Mimi hapa ni Dmk Favoured, eh? And today I'm happy kukua hapa hivi siku ya leo. Na the reason why I'm happy it is because I'm alive, I'm breathing well. God amenipatia nguvu, kila kitu iko shwari tu kabisa. Na pia kuna ile sababu kubwa sana ambayo imefanya pia nikakuja hapa siku ya leo. Na ile sababu ambayo imefanya nikakuja hapa ni kwa sababu ya ile kitu ambayo nyinyi wenyewe najua kwamba mnajua, some of you people know it very well, very well, very well. Sasa kuna this guy ambaye nimekuwa nikifanya kumuona, nimekuwa nikimuona mahali fulani pale kwa Senior Dave, akifanya kazi ambayo imekuwa ni kazi mzuri sana. Na by the way amekuwa ni director na amekuwa akifanya kazi mzuri kabisa kabisa kabisa. The reason why I'm saying this ni kwa sababu nimekuwa nikiiona ile kazi yenye yeye mwenyewe amekuwa akifanya pale kwa Senior Dave. And this guy nimekuwa nikimwangalia for the last, I think in 1.5 weeks, sijakuwa nikimuona. Sijui kulienda aje. That's why nimekuja hapa nikitaka kujua, nikitaka tuweze kuzungumzia about this na tujue kulienda namna gani na mbona tena hayuko pale kwa Senior Dave. Na mimi mwenyewe nimekuwa nikiona kazi yenye amekuwa akifanya imekuwa ikinifurahisha. Na by the way sijawaambia kitu moja, this guy Director Dante ni mtu amekuwa akijituma. Mnasikianga kujituma? Ni jamaa wa kujituma bwana, jamaa wa kujituma, na kazi yake ni kazi safi kabisa. Na for the last 1.5 weeks sijakuwa nikimuona pale kwa Senior Dave. That's why nimesema nikuja hapa at least niweze kuleta hii mjadala kidogo, tuizungumzie, tujue kulienda namna gani ama nini iliweza kutokea mpaka ikakuwa labda hawako labda pamoja. Sijui kama ni kutokuwa pamoja ama sijui kama ni kukosana walikosana ama sijui kulienda namna gani, lakini najua kwamba leo tunakuja kupata nini ukweli vile mambo inaendelea pale kwa ground. Najua nyinyi wengi wenu, kama wewe ni fan na follower pia pale kwa Senior Dave pia, najua unajua Dante ni nani. Najua unajua Dante ni nani na unajua alikuwa anafanya kazi gani pale kwa Senior Dave, na pia umekuwa ukimuona pia pale kwa Senior Dave mara nyingi pale. Na kitu kingine ambayo pia nimekuwa nikiona pale, this guy Dante nimeona wakifanya mission nyingi sana na Senior Dave, na sijai kuona kukiwa na jambo lolote pale, shida yoyote pale, sijai kuona kitu kama hicho. So I don't know why labda simuoni pale kwa screen ya nani, kwa screen ya Senior Dave. But tutakuja kujua ukweli vile mambo iliendelea, vile kulikuja kuenda na vile mambo imefika ama namna gani. So usikae mbali. Before tuendelee, make sure you subscribe to this YouTube channel, kwa sababu leo ndio ile siku tunataka kujua ukweli vile mambo inaendelea. Tukiendelea kidogo, kuna kitu nilikuwa nimefanya. Kuna kitu nilikuwa nimefanya na sikuwa nataka nianze na kuwaambia hiyo. Bwana Dante mwenyewe nilichukua hatua nikaweza kumfikia kwa njia ya kumpigia simu. Na nilipompigia simu tukaagana ya kwamba aweze kunitembelea hapa kwa studio. Nilimpigia simu nikamwambia kwamba aweze kunitembelea kwa studio, na siku ya leo bado saa kama hii najua kwamba namu expect aweze kufika hapa ili tuweze kusikia side ile ingine ya story. Isikuwe ya kwamba labda kuna mahali alifanyia Senior Dave makosa akatoka kwa Senior Dave, ama kuna mahali Senior Dave alimfanyia makosa akatoka kwa Senior Dave, vitu kama hizo. But ni vizuri pia tunasikiliza two sides of the story, ndio at least tunaridhika na yale mambo ambayo yako, cause unajua watu wengi tunapenda kujudge, na si vizuri kujudge kama hujasikia pande zote mbili. Ni vizuri at least unajua nazungumzia kuhusu mtu fulani na chenye alifanya na evidence ndio hii, hivi ndio alifanya. But mimi kwa upande wangu siwezi sema ya kwamba walikosana, ama siwezi sema alifanyia Senior Dave makosa, ama kulienda Senior Dave alimkosea makosa fulani. Siwezi nikasema kitu kama hicho. Ile kitu mimi nataka kusema ni ya kwamba atakuja, na akikuja atatuambia vile mambo ilienda, vile kuliteremka kukapanda, vitu kama hizo. Dante is my brother from another mother. He's my brother from another mother.
Na nampenda sana kwa sababu ya kujituma yenye anajitumanga. Ile kujituma yenye anajituma ndio inafanya nifanye nini? Ni mpende zaidi. That's why nafanya follow up, nijue kulienda namna gani. Unajua ni vizuri kukua your brother's keeper. Ni vizuri kukua your brother's keeper, ndio kama kuna jambo limefanyika unajua kwamba ni njia gani mtatumia kutatua hilo jambo, na mambo inakuwa inaenda vizuri. Kwa sababu kitu ya kwanza, Senior Dave is a very good man. Sijaiona Senior Dave amekosea mtu yeyote. Sijaiona Senior Dave amefanyia mtu yeyote kitu mbaya, na sijaiona Senior Dave labda amechochea katika mambo yote mabaya. That's why nimekuja hapa. Na kitu kingine ambayo ningependa kuambia, Senior Dave namjua vizuri sana. That guy is a humble guy. Senior Dave is a humble guy. Nimeona Senior Dave akisaidia watu wengi. Senior Dave nimeona akifanya vitu nyingi sana. So siwezi sema ati oh, kuna mahali Senior Dave ati ni mtu mbaya ama namna gani. Senior Dave I know him very well. Na kazi yenye amekuwa akifanya mpaka ma foundation zote zenye amekuwa akifanya, he is a very great humble man. Na Mungu azidi kumbariki sana mahali penye alipo. Na kwa hivyo nilikuwa nimeshaongea na Bwana Dante ya kwamba akaweza kunitembelea siku ya leo na kwa njia anakuja. Kwa hivyo mu expect in few minutes zenye zinakuja, ili akuja hapa tuongee naye akiwa hapa, atuambie kulienda aje, yeye ndiye alikosea Senior Dave ama sio yeye alikosea Senior Dave, ama labda kulikuwa na kutoelewana kwa aina gani between yeye na nani na Senior Dave. Lakini mimi najua hawajakosana, na hata kama labda kuna hiyo kutoelewana, mambo huwa inazungumziwa na ina cool down, mambo shughuli zinafanya nini, mashughuli zinaendelea kama kawaida. Cause sisi mandugu tunapenda sana tukikaa kwa amani, tukipendana, tukifanya kazi kwa amani. Na kwa sababu this guy has been doing a very great job pale kwa Senior Dave, sijaona mahali wamepigana na Senior Dave. Na apart from hii story ambayo nimekuja kusikia ya mambo na Chorea, sijui kama labda, lakini sioni kama inaweza kuwa labda ni story kama hiyo. So ningependa pia at least tuweze kujua kunaweza kuwa labda na kutoelewana katikati ya Senior Dave, Chorea na Dante, ama mambo iko namna gani. Tujue between these three people nini iliweza kutokea katikati. Lakini mi naomba mambo iko sawa sana hapo katikati ya hawa watu watatu. Lakini sana sana haja yangu ni kusikia kwamba Senior Dave na Dante mambo yao iko shwari, because siwezi taka mahali ambapo these guys bwana wanapitana. Siwezi taka hata kidogo. So juu nilikuwa nimeambia this guy, sijui kama amepotea ama namna gani, nilikuwa nimemwelekeza akuje huku. Kwa hivyo wacha nimpigie simu nione amefika wapi. Nione amefika wapi, ndio kutoka hapo sasa tujue mambo itakuwa namna gani. So just stay tuned, wacha nimpigie simu sasa hivi nijue amefika wapi. Namba yake iko wapi? Namba yake iko wapi? Ndio hii. Dante, nimpigie simu. Good. Hata nitaweka tu loudspeaker mkate kusikia, msikie chenye tunaongea hapa pia. Hiyo ni ringtone.
Thank you for calling Kelly.
Hello my brother.
Hello, hey bro.
Yes brother.
Mambo vipi?
Niko poa hata ndio naelekea kufika hapo kwako.
Oh, hata ndio nimesema nikupigie simu kwa sababu nimeona umekaa sana bwana.
Hey, nimekaa na hii mzigo ni mzito hata hebu nitafute mahali kidogo. Ulikuwa umenitumia location ndio naifuata.
Oh, umepata pin hiyo location eh?
Ulikuwa umenitumia ndio naifuata I think imenielekeza somewhere to a corridor.
Oh, kuna ghorofa umeona mahali hapo?
Naona kuna maduka. Kuna ghorofa iko na stairs ya mabati ingine.
Ah, bas. Ah, goja kidogo. Unaona hiyo stairs iko na mabati?
Aha.
Hiyo side ya mabati, side mabati iko pande ya left eh?
Sure.
Pande hiyo ya left. Sasa angalia pande nyingine ya right.
Hebu nione.
Kuna stair mara mbili hapo.
Oh, hii ya right mbele penye kuna cabros. Kuna cabros zimewekwa mbele.
Bas, sasa hapo mbele kuna cabros, kuna stair iko hapo. Panda tu na hiyo stairs.
Oh, ni ghorofa nimeona Smart Looks something.
Bas, hiyo unaona hiyo imeandikwa at least umeiona. Smart Looks eh?
Aha.
Upande mpaka juu kwa hiyo stairs.
Aha.
Ukuje mpaka fifth floor.
Okay.
Alafu ukifika hapo hapo tu penye utasimama kwa fifth floor hapo hivyo kwa stairs.
Yes.
Angalia on your left side.
Okay.
Kuja na hiyo nini, kuja tu na hiyo varanda
Yes.
mpaka kwa mlango ya mwisho on your left side.
Ai.
Utapotea.
We.
Huwezi potea, huwezi potea.
Hii direction ni mingi. Umesema nikipanda stairs nikuje fifth floor,
Panda tu mpaka fifth floor
then niangalie on my left side, nikuje mpaka mwisho.
on your left side. Ukuja mpaka mwisho.
Oh.
Ukifika hapo kwa hiyo mlango iko hapo mwisho, direct atakufungulia.
Okay, acha nikuje.
Atakufungulia. So nimekungojea, hata najua watu wanasubiri sana uweze kufika hapa kwa sababu nimewaambia, nilikuwa nimekuambia ukuje.
Watu wa gani hao?
Kuja tu, kuja tu, kuna watu wanakungojea mahali.
Kwani ni kabati mnaunda ama kunaendaje?
Usijali, ukifika utajua.
Okay, ni sawa. Acha nipande haraka haraka nikuje.
Sawa, karibu. Karibu, karibu bro.
Nyaka.
Asante, asante. Good, good. Hata jamaa nimeona jamani kufika anafika. Jamani kufika anafika. Nimeweza kumwelekeza pande aweze kutupata huku. Yeah. Ili tuweze kukua na that conversation, tuongee, tujue kulienda namna gani, shida ilitokea wapi, na yeye ndiye alikuwa na makosa ama yeye ndiye ako na makosa ama Senior Dave ndiye ako na makosa ama kama sio makosa kulienda namna gani. Unajua ni vizuri pia at least kujua vile hali inaendelea na kujua vile mambo inaendelea kwa brother zako. These are my brothers. Senior Dave is my brother, Dante is my brother. Kazi yenye wanafanya ni kazi mzuri. Sijaona makosa yote kwa kazi yenye wanafanya nini? Wanafanya. So lazima tujue hali zao venye zinaendelea pia. Na Dante najua akifika hapa. Akifika hapa sijui kama atajua ni kama tuko tunamchukua video, lakini itabidi pia astahimili pia kwenye matokeo yenye itaweza kutokea pale hivyo, na ajue ya kwamba pia nyinyi pia mko ready kujua chenye kinaendelea kwa ground. Najua pia some of you people pale mnajiuliza maswali ya kwamba kwani sijui ni kama ndiye amefika. Director, hebu mfungulie hapo, mfungulie hapo akuje. Mfungulie tu hapo aingie. Karibu, karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu tuingie. Ingia, ingia, ingia ni huko tu.
We, kwani wa mnange elevator huko bana?
Bana usijali, hizi stairs zetu bana. Na tulisema tukae juu sana. Ndio mtu akifika huku kusikuwe na mambo ingine, lakini karibu sana. Thank you so much for coming.
Haya, kwani una record? Ama uko kwa show?
Na ndio nilikuwa na hapana, nilikuwa na yeah, huyu ndio director wangu.
Director, wewe ndio director wako? Wow, unaona anafanya amazing job hapa.
Thank you so much bro. Karibu tu, karibu tu. Naona umebeba mizigo, karibu tu sana. Karibu, karibu. Oh yeah.
Thank you so much. We.
Karibu, karibu.
Kuna baridi?
We, kaluku nayo bwana.
Ah, we acha.
Acha nikupatie mic hapa. Karibu.
Nang'ang'ana kidogo bana, unajua nini? Haya, kwani uko serious una record?
Tuna record hapa, tuna record hapa.
Ni show gani unapiga baby?
Okay.
Unajua naweza dandia tu show upate nimeropoko ropoko ama nimeongea mambo mengi.
Kitu ya kwanza, msalimia.
Aha.
Salamu hujanipatia. Thank you so much for coming.
We, safari imekuwa ndefu.
Na
Huku ni mbali bana.
ni mbali.
Ai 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 ai.
Na kama kawaida mimi nasemanga, kama hujawahi enda mahali, kama ni first time kwako kwenda mahali bro.
We. Nilitoka kwangu ilikuwa saa 5.
Saa 5.
Saa hizi ni saa 8, saa 9. Ni saa 9 na ngapi? Saa 9 na 58. Ndio nafika hapa.
Usijali. Najua pia umepigana na jamu kwa barabara, vitu kama hizo.
Gari tatu. Yeah, sure.
So mimi nataka ku appreciate sana umeweza kusikia mwito wangu. Tuliongea na wewe ukaniambia unakuja.
Yeah, sure.
Mpaka hata nilikuwa nimeanza kupata wasiwasi. Huyu jamaa amenidanganya. Unajua simu zinakuanga sometimes na uongo.
Nakwambia niko Nairobi, kumbe niko Kakamega.
Unaambia uko Nairobi kumbe uko Kakamega bwana. Hata kwanza ndio unaenda kusiaga unga.
Nimetuma na mahindi gorogoro 5.
Unaenda kusiaga na wakati unaniambia tu uko Nairobi.
Hiyo tunakula siku moja.
Ai bro.
Simu inakuwa ya ujanja sana.
But all in all nataka kushukuru Mungu. Despite mambo yote ya barabara umefika salama na Mungu ni mwema.
Sure, my brother.
Niweza kukuona. Cause kuonana kwetu mimi na wewe ati nimeona umeingia kwa hii studio leo.
Guy.
Unajua nimeingia hapa nimeshtuka bana. Naona Mungu ni mkubwa bana.
Mungu ni mkubwa, tunashukuru kwa hii kidogo ametupatia bro.
This is so great.
Huku ndio tunapata shughuli zetu, tunafanyia shughuli zetu. So
Unafanya mpaka recording, live recording ama?
hizo recording hizo ziko kando kidogo.
Okay.
Hizo ziko kando lakini bado zinakuanga on the other side huwa zinafanyika.
I wish ningekuwa nimekumeet mapema. Ningekuwa nishatoa kawimbo kangu kamoja.
Zinafanyika bado, zote zinafanyika.
Yes, sure.
Yeah, but hizo ziko kando kidogo, haziko pande ingine ya shughuli ingine.
Okay. That's great.
So bro, umetupata na umetupata tukirecord hapa na umekuja kwa wakati ambao unafaa. Unakumbuka nikikwambia kwa simu kuna watu wanakungojea?
By the way, yeah. Ndio hata ni karibu nikuulize, umesema kuna watu wananingojea, kwani watu wa gani hao?
Watu wenye wanakungojea sio wengine, ni hao wenye sasa wanakuocha hapa.
Haya.
Ni hao wenye wanakuocha hapa ndio wanakungojea. So nilikuwa nimewaambia ya kwamba nimekumiss mahali bro.
Nilikuwa nimejipanga kweli. Yes.
Mimi nimekumiss mahali.
Okay.
And that's why nimekupigia nikakwambia ukuje ufike hapa ili nijue ni kwa nini sikuoni mahali. Kwa nini sikuoni mahali? Na sasa na hapa ndio tunataka kuanza story.
Bro.
Wewe unajua kwenye unakuanga, si ndio?
Mimi.
Wewe unajua kwenye ulikuanga, si ati kwenye unakuanga, kwenye ulikuanga kazi.
Oh, kikazi.
Kikazi sasa.
Oh, najua sasa ndio nashikanisha. Nakwambia niko na mambo mengi kwa kichwa. Hii bro bana, nimekuwa na ups and downs sana and nimekuwa na mambo mengi sana kwa kichwa.
Pole sana.
Hata venye unaniambia ni penye unakuanga na shinda, nimejaribu kuvuta area. Najaribu kuvuta area naleta karibu, sioni kana nakumbuka ni wapi nakuanga. Sina kuanga kwangu. Nakuanga kwa Apostle Joshua.
Sasa bro, kuna mahali nilikuwa nimezoea kukuona na kusema ukweli kazi nayo umekuwa ukifanya kazi mzuri sana kwenye nilikuwa nakuona. Na that's why nilitafuta nafasi ya kupigia simu tupatane nikuulize ni kwa nini penye nilikuwa nakuona sikuoni tena. Right now ni kama 1.5 weeks. Naweza tu call ni kama 2 weeks.
2 weeks. Ah, okay.
Sema tu ni kama 2 weeks. Sijakuwa nikikuona. Unaona? Mimi na sikufichi, mimi nimekuwa nikifuatilia Senior Dave. Na Senior Dave nampenda kwa sababu ile kazi ambayo anafanya.
Okay, sure. Anafanya.
By the way, he is a very humble guy. Senior Dave hana mambo mingi, ni jamaa mzuri sana na kazi yenye amekuwa akifanya mpaka kusaidia watu nimekuwa nikiona pale. Na akifanya hiyo kazi yote, Bwana Dante, wewe ndio ulikuwa pia behind the camera pale hivyo kama director wake pia vitu nyingi sana nimekuwa ukiona pale ukifanya pale. Si ati sijakuona, nimekuwa nikiona chenye ulikuwa unafanya.
Kumbe unaweza kuwa unafanya tu kitu unashangaa uko behind the camera, kumbe mtu anakuwatch mahali tu bana. Yes.
So guys, this is the guy nilikuwa nawaambia. Nilikuwa nawaambia kwamba na expect mgeni hapa na nikawaambia ni nani na nikawaambia kazi yenye alikuwa anafanya na sasa ameweza kufika hapa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo safari yenye amekuwa nayo, amefika hapa akiwa salama, even though amesema stairs ni mrefu sana.
Hey, fifth floor bana, na nimekuwa na kamzigo.
50th floor na ako na kamzigo hapa, sijui kama ni kichwa ya mtu amebeba ama ni nini.
Hapana, hapana. Hizo ni nguo bana.
Oh, si kichwa ya mtu.
Hizo ni nguo. Mngekuwa mshaona damu huko.
Tungekuwa tumeshaona damu.
Lakini mimi si mchinjaji watu ama mbuzi.
But I really appreciate sana kwa kufika kwake. Kitu kingine ambacho nataka kusema nikiambia pia mafans hapa, nilikuwa nimewaambia nimekuwa nikikuona pale kwa Senior Dave behind the cameras, na pia kazi yako ya udirector nimekuwa nikiona ukifanya kazi mzuri na ni kujitolea na kujituma.
Yes. Yes. Ukweli. Ukweli.
Na wewe ndio umefanya pia zile video zenye tunaona pale nyingi zikiendelea kuflow pale na masauti zenye zinatoka pale, pia umekuwa part of it kwa njia kubwa sana.
Yeah.
So you have been doing a very great job.
I'm humbled, brother.
Mungu akubariki sana.
I'm humbled.
Na unaenda mbali.
Amen. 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 Amen.
Unaenda mbali sana, unaenda mbali sana.
Let it be done.
Amen.
Let it be done.
Amen.
Thank you, Jesus.
Sasa nilikuwa nimeambia mafans kitu moja ya kwamba unakuja na since nimekuwa nimekuhata sana pale kwa Senior Dave, nilikuwa nataka kujua ni kwa nini umekosa pale kwa Senior Dave kwa huo muda wote.
Yes. Yes, sir.
Najua mkikosa hata kwa siku mbili tatu tunaonaga ni kama miaka mbili.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa at least tuweze kujua ni kwa nini umekosekana pale, kwani kulienda namna gani, kwani mlipitana na Senior Dave? Na pia kuna hii story pia ya Chorea pia nimekuwa nikifuatilia, si ati sijakuwa nikiona. Hii story ya Chorea nimekuwa nikifuatilia sana. So nilikuwa nataka kujua between you and Senior Dave na Chorea akiwa ndani yake, hiyo story kwani kulienda namna gani?
Chorea, wewe.
So nataka tu kuwe free. Ukifika hapa kwa studio uko nyumbani.
Okay.
Just be free.
Upate kuniongelesha, kunizungumzia kama ndugu yako.
Okay.
Na pia unapozungumza hivyo kuna wenye wanakuwatch pia wangependa pia kujua exactly nini mbaya ama nini iliendelea pale ikafika ya kwamba hauko tena pale kwa Senior Dave, hauonekani pia tena pale kwa Senior Dave. So najua umechoka kwa safari.
Nimechoka alafu kanjaa, unajua hata ni karibu siku mbili by the way sijakula, siko Mimi nimekuwa at my lowest sana by the way.
Pole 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 bro.
Na nilikuanga pale kwa Apostle Joshua. Anyway, hiyo ni story nitaisema.
Hiyo ni story nyingine.
But si ingine, ni ile tu moja ambayo umeniulizia. Though I'm not ready to open up, but since you are my brother and you have inquired for the same, haina haja nikose kueleza kwa sababu wanasemanga mtu kimbilia nyumbani.
Ukweli.
Na mimi venye uliweza kunipigia simu, nilikuwa na, hata niko na live by the way, nilikuwa nimeschedule live jana, na niko na live ya saa 1:30.
Oh, unaingia live? 1:30.
Naingia live na naona watu wananitusi hapo bana. Naona hata watu wananitusi hapo kwa hii live.
Na sasa bro, utaingilia tu huku. Juu ya time itabidi utaingia tu live huko, si ndio?
Nilikuwa nimeplan nikuje nikuone tu mbio mbio. Unajua sikuwa najua ati ni story mingi sana. I thought tu ni kitu unataka nikusaidie, maybe director wako ako na ka issue ama unataka kushoot alafu nirudi.
Okay. Okay.
But
Chenye tutafanya bro, since umeshafika hapa na mimi siwezi taka ukimbie tu mbio mbio utoke uende, cause ningependa tukue na conversation mzuri mimi na wewe, ndio hata mwenye anatuwatch pale apate kuridhika ya kwamba Dante kulienda hivi na kukaenda hivi na sasa ndio sababu ako hapa hivi. Unaona? So utanipatia tu hii nafasi, mimi mwenyewe nitakupatia mahali uweze kushoot live yako. Usisikie uzito tafadhali, sikia tu huyo dini yangu.
Wanasemanga kuna time by the way, kuna time nilienda kwa, unajua Kito.
Ya, ai, kitu najua hata kuna tumeongea mara nyingi sana.
Kuna time, acha nikuchekeshe. Kuna time nimeenda kwa Kito nikatoka huko usiku. Ni venye tu ilikuwa prank. Kito alinifanyia prank.
Kitu alikufanyia prank?
Kito alinifanyia prank, ameweka majamaa mbele, amewaambia anatoka.
We?
Aliniambia lala.
Aha.
Mimi sisikii. Lala ni usiku huku ni kubaya, sisikii. Kito akanifanyia vijana kina Mofa, sijui kina nani. Na Junior.
Aha.
Sijui Junior nani.
Jini huyu moja.
Na sijui nani mwingine. Wakanipangia mbele. Mimi nakuja tu na bounce hapo na kick kick.
Uko free.
Niko free nadhani na njia ni ya mama.
Na hata uogopi
Saa 5 sijui ilikuwa saa 5 ama saa 6 ya usiku.
usiku.
Mahali hata sijui. Tukapatana vijana wakanishikashika hapo, wakanitoa nguo, wakachukua simu. Mimi huyo.
Ulivuliwa mpaka nguo.
Wakaniambia toka uende. Nilitoka mbio yenye sijai toka kwa kukimbia kwa hii dunia.
Umechukua mpaka simu.
Simu, viatu, nilikimbia mbio na mawe hiyo kokoto iko huko Kahawa West.
Vile inadunga dunga miguu.
Ai, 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 ai. Hata ningekuwa tunaitanga zenyende.
Oi, oi. Vinyende zile ndutu zile jigas.
Hizo jigas. Ningekuwa na jigas mtu wangu hiyo zingeisha zote kwa miguu.
Zinge hiyo by the way ingekuwa ni mwanzo wa kumaliza jigas.
Ai, ai, nilikimbia sana. So, since you are my brother and you are not a, we si stranger kwangu.
Yes.
And nimekuwa nikikuona pia na tuko hii field moja na yangu.
Ni kweli.
Na venye ulinipigia simu singekataa wito because you are my brother from home and brother yako mkubwa akikuita inafaa ukimbie.
Lazima unaheshimika pia, unakimbia.
Unajua ni nini anakuitia.
Ni kweli.
So I had to come. Nashukuru kukupata, nimefika.
Asante.
Though changamoto za njiani pale, njaa, unajua Mluya akishiba anakuanga sawa, hata ongeangi mingi. Lakini sasa leo venye umeniuliza story itabidi niongee juu niko njaa.
Nakwambia akishiba. Hey. Lakini I hope si ati ni uko njaa kabisa flat kabisa. Kuna kale kidogo kenye kamebakia kakushikilia kakutoa sauti ya kuongea yenye iko.
Kabishikilia. Utanisamee, nimekuwa na pneumonia.
Pole pole pole.
Nimeenda pale nani daktari akaniambia niko na pneumonia.
Pole.
Kai imenikula kula bana, but ni ile time.
Ilianza lini sasa?
Okay, sijui kama ulijua kama nilikuwa jela.
Nilikuwa nimesikia hiyo story.
Nilikuwa jela juu ya mambo ambayo umeuliza chorea.
Ni hiyo story yenye nakwambia imetokea tu hapo.
Nilipelekwa kule. Nakwambia my bro bana. Nimeyaona yenye sikufaa niyaone, but anyway, semanga anything happens for a reason, na kuna sababu ya kila kitu kutendeka.
Pole pole. Iko ya. Pole pole. Sasa bro, sitaki nichukue muda wako mrefu sana kwa sababu najua umechoka pia. Na ile kona njaa pia inafaa pia uende mahali ukaume ka kitu kidogo, at least ndio uchangamke.
Ni kweli.
Najua mlio akiwa hana kitu kwa nyumba, kwa tumbo Kwangi mchangamfu.
Ah, hapana. Mgonjwa kwanza, ugali.
Hata unakaa mgonjwa ukweli kabisa, ile ukweli. Juu unajua uko na pneumonia na tumbo haina kitu.
Kuwa serious bana. Na tena haina kitu. Na hiyo ni inaitwanga, it's like an havoc to a Luhya man.
Very true, na ni vibaya sana. So nataka nikuwe tu brief, eh? Kwa ile kazi ambayo umekuwa ukifanya pale kwa Senior Dave all that time, kutoka nikujue, kutoka nianze kukuona kwa Senior Dave, sijaiona jambo lolote labda umefanyia Senior Dave pale, ama Senior Dave akakufanyia, ama ikafika mahali labda nikasikia kwamba mumekosana na Senior Dave pale, kwa sababu nyinyi wote watu wawili nawajua kama watu mabrothers, watu wenye wanajua chenye wanafanya, watu wanafanya kazi kwa amani na umoja na upendo pia.
Kweli.
So sijaifika mahali nikaona mmeweza kukosana, lakini sasa imefika mahali sasa nikakukosa pale kwa Senior Dave kwa muda wa wiki 2, na nimeona kuna tofauti kidogo. So ningependa tu kutaka kujua ni nini labda inaendelea katikati yako na Senior Dave pale, na pia labda issue inaweza kuwa imekujia katikati yako na Senior Dave, ama labda hii story ya Chorea pia. So briefly tu ningependa tu nikuzie. Hata kama una kitu kwa tumbo, kasauti utaweka tu kidogo.
Okay, haina shida, mi nitaongea na you're my brother, lazima nikuwe open kwako.
Yeah. Yeah.
You need to know where I'm going na mahali nimetoka. Lazima uweze kufahamu njia zangu. So my bro, mimi sitaongea sana but I'll be precise also.
Yeah.
Ili but nitakwambia kile kitu kilitendeka. So my bro, mi napenda sana Senior Dave. As a brother, he was like my bigger bro. Hata ukimpigia simu muulize, I sikuwa namchukulia kama boss.
Ni brother.
Nilikuwa namchukulia kama ndugu. Ndugu, yani mtu ambaye you can keep an eye for him. Like if you see something bad approaching, unaenda unamueleza. I took unaona kama ile story ya David na Jonathan.
Yeah.
I took senior, hata mpaka saa hii namchukulia hivyo kwa sababu hatujakosana. Sijui shetani mgani. We used to live. Unakumbuka tulikuwa mimi, Champe, Elvis na my bigger bro, our role model, our mentor, and my father, Senior Dave.
Elvis. Yeah. Yeah. Yeah.
Na tulikuwa tunafanya kazi vizuri, but wanasemanga palipo na kitu mzuri ama palipo na uzuri, shetani akosangi kuingilia ili atenganishe watu, aharibu.
Haribu.
Na kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua na kuharibu.
Kuua. Na kuharibu.
So I think niseme tu devil is a liar. Na kuliweza kutokea siku fulani Dave alikuwa ameniacha studio ile ni tumefanya kazi mingi sana naye, tumeenda missions, nimeokoka, nimeshoot hata nikajificha mahali.
Yeah.
I think uliona hizi vitu.
Hata nimekuwa nikiona nyingi sana mpaka mnaomba pamoja vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
So nimejikaza sana mimi personally. I know nimejikaza sana, hata watu mafans wakawa wanakuocha pale, najua kwa pale comment section wanaandika, wanajua that I did some kind of a good work.
Yeah.
So kulitokea siku Dave alikuwa ameniacha studio na sasa naona uko na mic. Hizi mic zilileta shida bana.
Oh, hizi mic ndio zilileta shida.
Mic ziliharibika. Dave akanipigia simu na akaweza kunitumia location, akanitumia mafuta, nikaweza kujaza nduthi mafuta. But nikarudi studio kumalizia kakazi fulani. Dave aliweza kunipigia tena akaniambia tafadhali kuja haraka, mic ziko na issue, urudishe mic uende upeleke kwa fundi. And niliweza kuchukua koti, nikachukua helmet, nikasema acha nielekee mahali penye amenitumia location.
Yeah.
Ni kama tu hapa saa hii sasa, si tuko hapa, uko hapa peke yako.
Yeah.
But ukienda kutoka, sijui hapo kwako kama kuna CCTV.
CCTV iko pande nje.
So sisi hatu CCTV tulikuwa tumeweka kwa Dave na zilikuwa zinaharibiwa. Hatujui ni wale magaidi walikuwa wanakuja
Naona ni kama tu the same. Juu hata hapa tumesumbuliwa sana.
wanaharibu.
Hapa tumesumbuliwa pia.
So hakukuwa na CCTV by that time. Magaidi walikuja. Ile unaenda unafungua mlango, nikakuwa ambushed.
Unaambushiwa tu mara moja.
Yeah. And before Dave anitumie location, chorea ambayo unasikia alikuwa Afisa Charles, Afisa Njagi, Dave na director ambaye alikuwa amechukuliwa NYS. Walikuwa wametoka. Dave akaniambia hapana, wewe hata Dave alikuwa anaishi kuniambia, wewe sitaki wakuchukue.
Ehe.
You are my best director, sitaki wakuchukue nikose mfanyakazi.
Kweli.
So nikaweza, mi nilikuwa na spend most of the times too.
Studio.
Sorry.
Mm.
So ile kwenda kutoka, like Chorea walikuwa hiyo studio before waende mission.
Walikuwa uko ndani. Eh.
Walikuwa wanaenda mission sijui ya kutafuta Grace ama nani, I don't remember very well.
Aha. Mm.
So
Mm.
ilibidi mi niliachwa hapo, wakatoka na Chorea, wakatoka na Njagi vile nimekuambia, na Afisa Charles na yule NYS, yule ndiye alikuwa director.
Mm. Mm. Mhm.
So
Mm.
wakaenda kutafuta venye I don't think kama exact ni Grace, but hiyo ndio I think ndio ilikuwa mission.
Mm.
So mimi kuacha pale studio, after some time ndio mic zikaribika.
Mm.
Chorea kuwepo kwake studio ndo kulifanya magaidi wajue penye Chorea amekuwa. So walikuwa ni kama
Aha. Wanamfollow eh?
wanamfollow.
Mm.
Na Afisa Njagi na Afisa Charles walifungua simu ya Chorea.
Aha. So ni kama walitrack.
Unapata? So ni kama ilikuwa GP, ni kama ilikuwa on.
Ilikuwa GPS kitu kama hiyo. Mm.
Yes.
So walikuwa wanaangalia location venye.
Niko set, tafadhali nitakupigia nikimaliza.
Mhm.
Yes, so
Yeah.
Chorea waliweza kumtrack hivyo.
Mhm. Mm.
So kukuja studio walijua mtu ako ndani juu nilikuwa nimefunga na chini.
Mm. Aha.
So ni kama waliambiana wangoje mtu atatoka ndani wamwataka.
Eh. Wamwataka.
So ile venye mimi nimetoka naenda kutoka, nataka sasa niende nione kina Senior Dave, nichukue mic niende kuunda.
Mm.
Nilikuwa attacked kwa mlango venye nilifungua, walinirudisha nyuma, walikuwa wawili na wakafunga mlango.
Mhm. Mm. Mm.
Wakaniambia niwapeleke mpaka mahali penye Chorea afanye, Chorea ako.
Mhm. Chorea. Mm. Mm.
Na wakaniambia Chorea tumefuata location yake mwisho ni hapa.
Mhm.
Imepotelea hapa. Tuliona ni hapa.
Hapa.
So wenyewe wakitoka ni kama simu ya Chorea ilizimwa na hao maofisa.
Aha.
So waliweza kuniambia nisipowafanyia hivyo, walitoa visu
Mm.
wakanijaribu kunidunga. Ikabidi ni cooperate.
Mm.
Kachukua simu yangu wakaangalia, just to be precise, wakaangalia, wakaenda WhatsApp, wakaona Dave tulikuwa tumecommunicate, wakaenda mpaka text message tulikuwa tumecommunicate, wakaniambia niweke fingerprint, wakaona WhatsApp alikuwa ameniambia niende nilete mic niunde.
Mm. Mm. Mm.
So wakaniambia tunaenda huku penye huyu sijui ndo Dave nini, tuoneshe penye yako.
Sina Dave ako. Mm.
So tulienda, kufika pale gari ya Dave yenyewe ilikuwa imepakiwa na iko mbali.
Mm. Mm. Mhm.
So maybe walidhani, na ilikuwa imefunguka mlango moja.
Mhm.
So I think DMK unaelewa ukiwa ndani ya gari na mtu atoke, mtu for example mtu akufungie kwa gari milango yote na lock.
Mm. Mm.
Ukiwa ndani unaweza fungua utoke.
Yeah. Mm.
So I think Chorea alikuwa amefungwa na aliweza kufungua hiyo mlango kama amefungwa ndani.
Mm. Juu alikuwa ndani. Mm.
But kutoka, like kujifungua ndio ilikuwa shida.
Mm.
Ndio alikuwa amestuck hapo ndani.
Mm.
So kwenda pale waliacha pikipiki nyuma ukidhani maybe ni kinguruma, maybe walikuwa ndani kina Dave wako hapo ndani wanaweza wasikia.
Eh.
So wakanyemelea pole pole, kafika kwa gari ndio wakapata ni Chorea.
Chorea. Mm.
So waliweza kumfungua nikiwa hapo, but mimi after hapo mimi sijui kitu yenye iliendelea, sijui nilirogwa, sijui nilifanya nini.
Mm. Ehe.
Nilijipata tu nimekaa kwa gari, Dave wamekuja wananiuliza shida ni nini.
Mm. Shida iko wapi?
Hata vitu zenye nilikuwa naongea, mimi niliochio video nilikuwa na smile tu.
Na wanakuuliza mpaka Chorea iko wapi?
Chorea ako wapi?
Mm.
Na mjibu ati amenilemea nguvu. Vitu irrelevant, sasa amenilemea nguvu aje?
Mm. Mm.
Sasa mimi niliweza, ni kama nilikuwa nimefanyiwa mauchawi. I don't know what happened.
Kama kuna Mm.
So my brother, from hapo niliweza kuambiwa mimi ni mmoja wao.
Mm.
Hiyo kitu iliniuma sana, ati nimefungulia Chorea.
Wewe ni mmoja wa wale magaidi. So ikakuwa kwamba wewe ndio ulifanya Chorea akafunguliwa akakuwa huru.
Nilimfungulia, mimi nilitoka studio.
Mm.
Mpaka Dave alikuwa ananiuliza umefikaje hapa. Amesahau alikuwa amenitumia location.
Mm.
Hataki kunisikiza, anasema mimi ni mmoja wao.
Mm.
So bro, hiyo kitu nimejaribu mpaka kuji explain mpaka kwa mafans, kwa kila mtu, hakuna mtu ananielewa.
Mm.
Na unajua ni mimi tu na Mungu wangu tunajua ukweli.
Ni kweli.
Juu mimi yenyewe sijui ni mazingaombwe gani yalitumika pale.
Mm.
So wale magaidi walienda na nikabaki pale, wakakuja.
Mm. Mm.
Mimi hata vitu zingine nilikuwa naongea baadaye, hata wakiniuliza Chorea ako wapi, Naongelea mtoto wangu, nikaa nilikuwa nimerogwa uchawi, naona kama mtoto wangu ametekwa nyara.
Mm.
Naona kama nini. By then mimi sikuwa naomba juu ya missions.
Mm.
Kwa mingi uko busy unaedit vitu nini. So imani yangu ilikuwa imerudi chini kidogo, hata Mungu angenitumia, shetani angeshika akili yangu, angeiteka nyara tu.
Mm. Ni kweli. Mm.
So niliweza kuwekwa ndani.
Walikushika kwako ndani.
Afisa Charles alinishika akaniweka ndani na afisa Njagi.
Mm. Mm.
So nikiwa ndani nilikuja kusikia after nimetoka ati afisa Njagi ametekwa tena nyara na huyu Chorea.
Ametekwa nyara. Mm.
Na bado watu wananiblame. Sasa nikajiuliza, niko ndani ya jela, nimehusika aje na kutekwa nyara kwa Njagi?
Sasa bule. Kwa exactly kwa cha
Ndio nikakuja kukumbuka kuna time life yangu haikuwa safe.
Mm. Mm.
Tulikuwa kichakani, nikarudi na Deva akabaki huko, mimi nikarudi na nikaenda nikajificha for like some hours.
Mm. Mm. Mm.
So Anita akaingia live, akaniuliza niko wapi, nikaweza kuja baadaye, tukaingia pamoja, tukaanza kazi pamoja. Ndio nikaambia afisa Njagi ambaye sasa ametekwa nyara, nikamwambia twende, na feel niko insecure, naomba niende nilale kwake.
Mm. Mm. Mm.
Watu wakajaza hiyo, niko ndani sasa, nilishikwa.
Aha. Ulishikwa.
Sasa mimi nilicommunicate aje na magaidi, nikawapeleka kwa Njagi.
Mm. Mhm. Na uko ndani. Mm.
Mpaka nikajiuliza kwani hao watu wamefungwa macho pia wamerogwa na Chorea?
Mm.
Yaani Chorea alikuwa anatupiga tu vita. Na yenyewe ni shetani.
Ni shetani.
Juu bro, I think ulikuwa unatuwatch hata tukifanya prank.
Nilikuwa na watch kila kitu ilikuwa inaendelea.
Hapo Dev's family, tukiwa hata wanne, mimi, Dev, Chambe na Eloise.
Exactly. Mm. Mm.
But shetani alikuja tu na akatupiga vita hivyo.
Mm.
Na saa hii unaona tumetengana.
Mm. Mm.
So
So saizi hamko pamoja.
saa hii as we talk, penye nilitoka ndani.
Mm. Mm.
Another story.
Mm.
Mimi kutoka kwangu ndani nilijaribu ku reach out to my fans.
Mm.
Juu Dev alikuwa amesema ni reach out to my fans.
Mm.
Ili waweze kunisaidia nitoke ndani.
Mm.
Na nikajaribu kufanya hivyo, but tena nikaona ni kama imemkasirisha.
Hataki tena ufanye hivyo.
Hataki nifanye hivyo, so nikashindwa kwani nitafanya aje.
Mm.
Mamangu akakuja kunitembelea pale, mamangu mlezi.
Mm. Mm.
Unaelewa nilikwambia story yangu yote, sina mama mzazi.
Yeah, nilikuwa nimesikia.
Kuna mama yule amenilea.
Mm. Mm.
Unajua mtu akijieka kwa mguu, kwa shoe yako as your mother, hata ukue kwa situation gani, atakuja pale.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Haezi acha ati jua si mtoto wangu ni mume. Kuna I believe mothers wenye mnaniwatch, mko na mtoto nje.
Yeah. Mm.
Si mtoto mwenye umezaa, but mtoto umelea. Na akikwambia sasa kwa shida, you'll go there running na utamsaidia.
Very true.
So niliweza kumpigia simu nikamwambia I'm in a very hard situation sahi, tafadhali tu nisaidie nitoke.
Mm. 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 Mm.
Na akaweza kuongea na afisa pale, nikaweza kupelekwa kotini, evidence ikatafutwa hakuna.
Mm. Mm. Hakuna.
Mimi nikajieleza nikapatikana sina makosa, but now nimepelekwa, singetoka free.
Mm.
Unajua ukishafikishwa kwa koti huwezi toka free.
Ukweli. Yeah.
Kuna ile pesa unaambiwa utoe as a fine.
Ukweli.
So niliweza kuwekewa 30,000 shillings nitoke.
Mm. Mm.
Hiyo ni Monday nilipelekwa ni kotini.
Kotini.
Hiyo Monday nikaweza kutafuta Peter nikiwa kotini, Peter 254.
Mhm. Peter 254.
Tukaongea, I think hata ananiwatch anaweza confirm hii.
Mm.
Tukaongea na yeye, nikajaribu kuchangishia mafans wanichangishie.
Mm. Mm.
Ikasemekana mimi Peter anajaribu kutoa criminal kwa colony.
Aha.
So mimi nikakosa otherwise kabisa.
Mm.
Tuesday nilikuwa nimepewa 48 hours.
Aha.
That's Monday na Tuesday.
Na Tuesday.
Kama singekuwa nimetoka ningeongezewa fine ama nifungwe kifungo fulani.
Mm. Mfungwe. Mm.
Maybe ningefungwa nifanye kazi huko ndani kwa muda fulani na nitoke.
Mm. Mm. Mm.
So niliweza kupigia mamangu simu nikilia sana. Mamangu alikuja akilia.
Mm.
Namuitanga mama juu amesimama na mimi, even though sina parents, amesimama na mimi sana na ameweza kunisaidia kwa mambo kadha wa kadha.
Mm. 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 Mhm.
So niliweza kumpigia simu akakuja akilia hiyo Tuesday asubuhi.
Mm.
Hata nikitolewa kwa cell alikuwa pale.
Mm. Mm.
Nikifika kotini niliweza kupigia Apostle Joshua, I think unamfahamu.
Na Pastor Joshua namfahamu.
Nikampigia nikamwambia, Apostle, nina shida, niko kotini leo natoka, but nitatoka tu iwapo nitalipa 30K.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe mama na yeye na 1 2 3 zake ameongea na watu wa chama.
Wa chama.
Watu wa chama wakamwambia tutakupatia 20,000.
Oh, aha. Mm.
But akajaribu kuongea. So ikapatikana inafaa nitoke na 30K but niko na 20,000.
Mm. Za huyu mama.
Pastor za chama kukopa ndani ile loan yenye iko na interest.
Mm. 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 Mm.
Pastor Joshua akasema Ako na 3500, 3500.
Mm.
Na kuna fan pia pale kwa amenitumia 1500.
Eh.
Anaitwa, thank you so much brother Sharif Akili.
Mm.
Akanitumia, in fact hata si Mkenya. A Tanzanian ni pilot.
Aya, yuko huku. Wow.
Hata sasa hivi tumeongea na yeye, nikikuja huko akaniambia yuko sawa, but sasa hivi ako Cameroon.
Mm. Mm. Mungu ambariki. Mm.
So aliweza kunitumia 1500 ika add hapo nikapata 5K.
Mm.
So ndio mama akajaribu tukuongea na wale watu wa chama, waambie mtoeni tutafuta akiwa nje, wache zikuwe 25.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na wakakubali. Apostle Joshua akasign kama nini guarantor.
Mm. Garanta.
Na zikatoka, nikatoka pale ndani.
Mm. Ndio sasa uko hapa hivi.
After kutoka nikaenda tu kwa Apostle Joshua direct.
Mm. Mm.
Yani mpaka na hurumi, yani bado watu hawaridhiki.
Mm.
Wanasema Chore akaenda akaunda video akisema mimi ni driver wake, mara yeye ndiye amenitoa.
We, we.
Hiyo kitu ikaniuma sana.
Mm.
Nikasema nitafanyaje? Nikaanza kurushwa mawe nikiwa kanisani.
Mm.
Nimeenda mpaka nimejirudia, nimenyenyekea, nimerudia Mungu. Nikaanza kurushwa mawe nikiwa kanisani.
Mm.
Watu wananiita gaidi, watu wananiita msaliti, watu wananiita mimi ni sijui betrayer, nini, majina yote mabaya.
Mm. Mm. Pole pole bro.
But nikasema hii mawe nitatumia tu kujenga foundation.
Mm. Mm. Utengeneze foundation yako. Mm.
So niliweza kufikiria pale 1 2 3. Nikasema nitafungua tu channel yangu mimi nijieleze pale.
Mm-hmm.
So niliweza kuunda video, hata nitakuonesha ziko hapa. Najua ndio tumekutana, nitakuonesha.
Okay. Mm. Yeah.
So hivyo ndio nilijipata kwa Apostle Joshua, tukakaa na yeye akiniguruma in spiritual realm kidogo, akinipatia mawaidha, akiniambia everything itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Tunaingia na yeye live, tunaomba, tunaombea mpaka wagonjwa.
Mm.
Na nashukuru sana kuna watu kwa naombea mpaka wanapona, wanapiga simu return wananiambia yeah, tumepona.
Wow. Nguvu za Mungu hizo. Mm.
So hivyo ndio kulikuwa na nimeweza kuinuka tena, na sasa hii nimekuambia naingia live na nimeshukuru sana umenipatia platform niingie nayo hapa kwako.
Mm. Mm. Najua hapa feel ukiwa home. So ile kitu yenye iko bro, mimi nikimalizia kwa sababu najua pia muda umeenda na pia umechoka.
Yes. Yes.
Pole sana kwa iliyotokea. Na jambo lingine nataka kuambia kwamba wewe na Mungu wako ndio mlijua chenye kiliweza kutokea pale.
Kweli kabisa.
Mwanadamu unaweza kujaribu kumuelezea kwa njia zote zile akose kuelewa, lakini Mungu anajua exactly chenye kilienda pale.
Ni kweli. What happened? Yeah.
Na kulingana na kueleza kwako, mimi siwezi sema ya kwamba labda Senior Dave alikukosea ama kukosea Senior Dave, vitu kama hizo. Ni ile tu ile kupitana kidogo kwa maneno pale, misunderstanding pale hivyo.
Yeah, misunderstanding.
Na all shall be well, karibu sana huku. Na pia najua kwamba Mungu ako na jambo amekupangia mbele.
Amen.
Mungu ako na jambo amekupangia mbele, na ukiona some difficulties zikikuja kwa maisha yako, hazikuji kukumaliza, zinakuja kukustrengthen na kukutengenezea another foundation ya kuinuka tena na kusonga mbele.
Amen.
Kwa hivyo just be strong, na najua kwamba Mungu atakuelekeza katika njia mzuri.
Nashukuru sana my brother, and I'm happy to have some people like you wenye mnani encourage.
Mm. Thank you so much.
Na pia kuna fans hapo wanani encourage. Na nashukuru sana, mbarikiwe. Mungu aweze kuwabariki.
Thank you. Thank you. Alafu pia my fans pia mkimbia pale kwa channel yake, anajiita Director Lee.
Yes.
Aende pale kwa channel yake, subscribe pale hivyo tuweze kumsupport pia, aweze kuinuka pale, na mjue ya kwamba Mungu lazima amalize kazi ambayo ameanzisha. Kwa hivyo ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako, wewe unaweza kuwa labda unaona kwamba kuna some challenges zimekuja, lakini hizo ndio zimekuja kukustrengthen na kukuinua zaidi.
Ni kweli.
So guys, I just really want to appreciate you. Na mmeweza kusikia vile Director Lee ama Dante wenye tunamjua hivyo vile ameweza kujieleza hapa, na mmeweza kujua the reason why waliweza kupart ways pale hivyo na bwana Senior Dave. Si kusema ya kwamba Senior Dave alimkosea akampiga vita ama nini, hapana. Na yeye pia si ati kusema ya kwamba labda ameweza kukosea Senior Dave, hapana. Kulikuwa na misunderstanding between him na Senior Dave pale hivyo. Na sasa hivi ako kando, hayuko kule kwa Senior Dave.
Yeah, niliweza kumweleza nikamwambia, yeah, we talked, nikamwambia mimi nimeresign kazi even though not physically, juu nilikuwa naogopa sana kwa sababu lawama ilikuwa inaniekelewa kila mara, mimi Dante Dante.
Ulimpigia simu? Mm. Mm. Mm.
So nikasema si tena naweza enda pale maneno yaharibike, nikamwandikia tu message na pia nikampigia nikamwambia nimeresign, na pia alikuja live akaambia fans nimeweza kumwambia nimeresign kazi.
Mm. Okay.
Yeah.
So ni kitu ambaye aliweza kuweka public, eh? Nashukuru sana pia kwa hiyo heshima pia. Kwa unajua mtu anaweza toka mahali kwamba hajamwambia mwenye bosi wake nimetoka, nimeenda.
But kwa hiyo heshima ya kumwambia kwamba boss, mimi nimetoka, sioni kama tutaendelea pamoja, lakini kwa heshima usinichukulie kwa makosa.
Yeah.
Hii ni kitu ya maana sana.
Sure.
Na Senior Dave pia mahali penye ulipo, najua pia utaona hii video ama unaona hii video pia, wewe nashukuru sana kwa hiyo pia moyo wako yenye uko nayo ambayo hamjapigana vita. Kukosa kuelewana si kusema kwamba hiyo ndio mwisho ya kukua mandugu. Unajua safari bado itaendelea, mtakuja kupatana mahali pengine pia.
Kweli.
Mkunywe chai pamoja, mzungumze maisha inaendeleaje, vitu kama hizo.
Sure, my brother.
Na najua maisha itaendelea pale.
Amen.
So I really want to appreciate you kwa kunitembelea hapa, kukuja kujiexpress na pia kunielezea yale ambayo yaliweza kutokea pale, ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nangojea sana kutoka kwako, juu sikuwa nimekuona kwa muda pale.
Yes.
So Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Wacha nikupatie muda wako kwa sababu unataka kuingia live pia.
Pia nataka nijipange nijicompose niingie live.
Uende uume kakitu kidogo, kisha uma kakitu pale kidogo, ukuje sasa ujitengeneze vizuri, uingie live yako, ongee na mafans wako ama namna gani?
Yes. Thank you so much. Tashukuru sana.
Nashukuru sana bro.
Okay.
Nashukuru sana. Barikiwa na baraka za Mungu zikuandama kila mahali penye unaenda.
Amen. And let it be so.
Amen.
Amen.
Thank you so much. Thank you so much, guys. Have a wonderful time. God bless you. Make sure you subscribe to this YouTube channel and as well make sure you subscribe to Director Lee YouTube channel pale hivyo, na pia uingie live pale kwake. Anaingia live pale. Thank you so much. God bless you.
Amen.